Bana, mambo vipi? Nimekusogezea mastori kibao sana, lakini moja kati ya story ambayo inaongoza kwenye mitandao ya kijamii, yani ile trending story sasa yenyewe ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Ameweza tena kushikilia rekodi akiwa anaiongoza sasa Bongo Flava. Ni kwa nini tunasema kwamba Diamond Platnumz anaiongoza Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo hapo? Ni kwa vile ambavyo sasa hivi umeonekana kabisa kwamba listi iliyotoka kwa wasanii ambao wameongoza kwa chaneli za kazi zao kutazamwa zaidi katika YouTube kwa mwezi Agasti, yani nazungumzia mwezi wa 8 2020. Baadhi ya wanamuziki tu wa Kitanzania kuna wanamuziki 10, lakini Diamond Platnumz of course yeye ndiye ambaye anashikilia ile chati sasa kuanzia namba 1 mpaka namba 10, yeye ndiye ambaye anatuongozea hilo gurudumu. Lakini pia vile vile sasa comment za wana si zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kudis, watu wakaanza kuzungumza. Unajua watu wanapoanza kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz, hii kitu haijakaa fair, kwa sababu tunaona hata kila chati zinazotoka zile top chati, trending story, mwanamuziki ambaye anaongoza kwa Tanzania, mwanamuziki mzuri kwenye performance, tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz always anashikilia namba 1, alafu ndio wanafuata wote. Lakini pia wengine wakasema of course hii ndio inakaa poa, kwa sababu hawa wote ambao wanamfuatia Diamond Platnumz ni kazi za mikono yake. Yani tukiongelea kuanzia namba 1 mpaka namba 5. Kwa nini tunasema kuanzia namba 1 mpaka namba 5 ni watu ambao wametokana na mikono ya Diamond Platnumz? Ukiangalia kwa haraka haraka, namba 1 ndiye Simba mwenyewe huyo anaongoza katika mziki Diamond Platnumz, ambapo ametazamwa mara milioni 35.2, alafu anafuata Harmonize ambaye ametazamwa mara 20.8 milioni, unaona. Alafu namba 3 anafuata Rayvanny kwa kutazamwa mara 17.3 milioni, lakini pia Mbosso kwa kutazamwa mara milioni 9.6, Zuchu ambaye anashikilia sasa ile namba 5 kwa kutazamwa mara milioni 6. Sasa unapata ile maana halisi ambayo mimi nimekuambia kwamba wasanii ambao wapo kwenye hii chati kuanzia namba 1 mpaka 10 wote hawa wametokana na zao la Diamond Platnumz, yani ni kazi za mikono ya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo wanaongoza, wanaendelea kumfuata hapa nyuma Diamond Platnumz. Ye Diamond amekaa pale, alafu wanamfuata sasa kwa nyuma, ambapo namba 2 ndo anashikilia Harmonize ambaye kila itwapo leo anaingia kwenye ushindanishwaji na Diamond Platnumz ambaye ni zao lake, ama tunaweza kusema ni moja kati ya mtu ambaye amemtengeneza na akamtia moyo na akamfanya yeye mpaka leo tunamfahamu kama Harmonize na anazidi kutrendi. Lakini pia vile vile kushindana, mtu ambaye hakubali kushindana basi huyo sio mshindani. Diamond Platnumz hakuna siku amewahi kufunguka na kuzungumza kwa kinywa chake ama kuandika chochote kuhusiana na ushindani huu uliopo kati yake na Harmonize, bali huwa yeye anakaa kimya tu, alafu tunaona matendo zaidi. Ingawa sasa wale mafansi tunazungumzia kina Team Diamond, timu Harmonize, sasa ndio ambao huwa wanaamsha hilo popo la kuleta ushindanishwaji, la kufanya okay Harmonize ajihisi kama yeye kweli anakaribia kufikia level za Diamond Platnumz, au pia vile vile Diamond Platnumz kuona kabisa kwamba mbona kama hawa watu sasa wananipeleka nikakae level moja na Harmonize. Ni kwa sababu watu sasa hawa wengine waja ndio ambao wanachochea huo uchochezi wa kuleta ushindanishi, lakini kupitia yeye Diamond kama Diamond hajawahi kuleta hivyo vitu, wala Harmonize huwa tunaona tu maybe kudisiana kimafumbo, lakini hakuna hata mmoja wao ambaye amewahi kwenda straight kusema kwamba maybe Harmonize ni zao langu, labda mimi ndio nimesababisha afike hapo, wala kutambia, wala hatujai kuona Harmonize kuzungumza kusema maybe Diamond ndio kanifanyia moja mbili tatu, lakini sasa hivi namfunika. No, hatujawahi kuona hayo matambo ya baina ya hao wawili, lakini wale matimu sasa wale waja ndio ambao huwa wanachochea vile vichochezi vya kuonekana kabisa kwamba yes, kumbe kuna ushindani kati ya Diamond na Harmonize, kumbe Harmonize is the best, na watu wakizungumza mengi sana kuanzia sasa haya mambo ya viewers kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye YouTube, kwenye chaneli zao, watu wakidai kuna maviewers ambao ni maroboti wananunuliwa, na pande nyingine wakidai kwamba upande mwingine ambao ni wa Harmonize basi wale viewers ni real, alafu wanadai kwa upande wa pili ambao ni kundi zima la WCB huwa wananunua maviewers na mambo mengine ambayo Yanazungumzwa yasiokuwa na uhalisia wala na uhakika kwa namna moja ama nyingine. And though hata kama basi kuna uhakika kwa namna moja ama nyingine, hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kuthibitisha wala kuleta vithibitisho kwamba yes, hii imekaa ni kweli, hichi kinachozungumzwa hakina uongo, kuna uhalisia. Lakini sasa tumeshaona hii ni moja pia kati ya chati ambayo imetolewa na Swahili Times, ambapo wao kama wao wameweza kuchambua baadhi ya wanamuziki wengi sana wa Kitanzania. Chaneli zao zinatazamwa na kazi zilizoko katika channel zinatazamwa, lakini hawa tu wanamuziki 10 ndio ambao chaneli zao zinaongozwa kwa kutazamwa zaidi katika YouTube kwa mwezi Agasti. Hata Julai pia tuliona na channel list ilikuwa hivi hivi, hakuna msanii ambaye ameondoka wala kupungua, lakini kila itwapo leo wasanii wanazidi kupanda chati kama tulivyoona kwa sasa hivi. Harmonize ndiye ambaye amemfuatia Diamond kwa namba 2, Rayvanny namba 3, ambapo Harmonize na Rayvanny distance sio kubwa sana, ni kama 2.3 Rayvanny aweze kumfikia Harmonize, lakini Mbosso sasa ndiye ambaye anafuata, ambapo distance yake kiukweli anatakiwa kazane na kujikita zaidi kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba anatoa kazi nzuri ili watu wazidi kutazama kazi zake, naye ili awe anakimbizana na Rayvanny maybe na Harmonize. Lakini pia Zuchu naye ndiye bidada ambaye anaanza sasa kuongoza kwenye hii chati ya top 10 kwa wale ambao kazi zao zinazidi kutazamwa sana katika YouTube kwa mwezi Agasti mwaka huu hapa 2020. Lakini pia vile vile tutamkuta Alikiba pale kwenye namba 6, ambapo kazi zake sasa zimetazamwa mara milioni 3.7, na Nandy ndiye anamfuatia Alikiba ambapo kazi zake zimeweza kutazamwa mara milioni 3.2. Lavalava sasa ambaye naye pia anatoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz, yani ameweza kupikiwa ndani ya Diamond Platnumz akiwa bosi wao. Kwa hiyo ndio maana tunasema katika hii chati wote hawa ni zao la Diamond Platnumz, kasoro tu watu kama watu watatu tu ndio ambao hawajaweza kutokea hapo, ambako tutamsema ni Alikiba, Nandy, Aslay pamoja na Marioo. So almost watu wanne hawajatoka kwenye mikono ya Diamond, lakini watu wengine wote ambao wamebaki watu sita ni moja kati ya watu ambao wamepitia kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Wengine mpaka sasa hivi wako na Diamond Platnumz wakiiga mengi na kutamani kufanya mengi zaidi kama Diamond Platnumz, lakini mmoja ameshakweta, ameshaanzisha lebo yake naye anazidi kujitahidi kwa kufanya mwenyewe. Tunamzungumzia Harmonize Konde Boy, kama Konde Boy mjeshi mwenyewe. Of course hii ni moja kati ya chati ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz tuliona pia alishare kwenye akaunti yake ya IG. Sasa Diamond akazua kizaazaa na ndiye moja kati ya mtu ambaye alisababisha watu wakaanza sasa na makomenti yao ya nguvu wakidai ya kwamba Diamond Platnumz asipate shida kwa sababu yeye ndiye anawaongozea, ndo Simba na yeye ndiye ambaye anashikilia hicho kinyang'anyiro, lakini pia vile vile yeye ndiye ambaye amewatoa hao wote ambao wanamfuatia, wote wametoka katika uzao wake, yaani tukimaanisha ya kwamba uzao wa mziki. Ndio maana watu wengi sana wako proud kwa Diamond Platnumz wakimdhihirishia ya kwamba watu wanamfahamu mataifa na mataifa, Afrika anajulikana, East Africa pia anajulikana kabisa ya kwamba hawa wote wasanii ambao wanamfuatia kuanzia namba 2 mpaka namba 5 wametokana na Diamond Platnumz. Then tukikachakacha pale tunakutana na namba 8 ambaye ni Lavalava, na yeye pia ametokana na Diamond Platnumz. Hii kitudhihirishia kabisa ya kwamba ule ushindani uliopo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni ushindani ambao unatakiwa kweli uwepo kulingana na vile ambavyo tunataka kazi nzuri, tunataka wasanii wazidi kufanya vizuri leo, kesho na kesho kutwa, lakini huu ushindani ulikuwa hautakiwi kupelekwa so far mpaka huko ambako watu baadhi wamefikia hapa, tukiweka Team Konde pamoja na Team Diamond Platnumz, pale ambapo watu wengi wanaamini kabisa ya kwamba yes bwana, Harmonize anafanya kitu kizuri, nyimbo zake unasikiliza, zina maudhui, watu wengi wanadai zinaelimisha. Of course hata Diamond Platnumz kuna nyimbo nyingi tu ambazo yeye ameweza kuzifanya zinaelimisha, zina maudhui, and that's why nyimbo zake zinatazamwa zaidi. Lakini katika hii chati sasa ya top 10 ambao nimekusogezea, moja kati ya waongozaji wa muziki ambao chaneli zao za YouTube zimetazamwa zaidi kwa mwezi Agasti, wimbo wa Jeje ni moja kati ya wimbo ambao unashikilia rekodi na kumfanya Diamond Platnumz azidi kupata wafuasi wengi sana ambao wanaendelea kuview na kumfanya yeye kila siku chati zake kuendelea kupanda mara mbili zaidi ya kila mwezi. Tunaona utofauti hata ukipitia listi ya Julai katika zile top 10 nyimbo ambazo zilitoka na wanamuziki pia ambao walitolewa kwa rekodi ya Swahili Times kwamba chaneli zao zilitazamwa kwa mara ngapi katika Julai.
Tuliona pia Diamond Platnumz alikuwa anaongoza namba moja, lakini kwa namba ya viewers sasa walikuwa ni kwa milioni ya chini kidogo, lakini sasa hivi zimezidi kupanda zaidi ya zaidi, hii ikionyesha kabisa ya kwamba Jeje is one among the song ambayo inamfanya Diamond Platnumz kila siku viewers waongezeke, tukifuatia hiyo remix na nyimbo nyingine sasa ambazo zinazidi kumfanya yeye zaidi azidi kushikilia hicho kinyang'anyiro mpaka hivi now ninavyozungumza na wewe, still bado yeye ndiye anazidi kutuongozea. Lakini tusahau kabisa kwamba hizi zote ni juhudi zake mwenyewe kuendelea kumkuta namba mbili Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, lakini pia vile vile namba nane pale Lavalava. Tunaangalia ni jinsi gani ambavyo of course anajitahidi na management yake nzuri zaidi ikiendelea kusimamia hawa wasanii. Lakini sasa tunabaki pale, hivi itakuwaje? Kwa sababu tukiangalia kwa Konde Music Worldwide tayari wameshamsaini Chidi pamoja na Killy kwenye lebo yao. Je, Harmonize ndio mwanzo wa yeye kuendelea kumpindua Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz atazidi kushikilia ile nafasi moja ambayo anaishikilia mpaka sasa hivi, alafu Harmonize abaki pale pale mbili? Lakini tusahau pia katika mambo ya subscriber kwenye YouTube channel ya Harmonize na Rayvanny, Rayvanny tayari ameshampiga bao Harmonize kwa kufikisha subscriber milioni 2 pale ambapo Harmonize mpaka sasa hivi bado hajafikisha, lakini sio kwamba distance ni kubwa sana. Very soon naye anaweza akatoboa kwa kufikisha hao subscriber milioni 2. Mimi ni Tatiana wako wania na cha muhimu sasa una subscribe na turn on notification ili zidi kuwabarika zaidi. Bye bye.